Bahati mbaya mashabiki wa Simba ni wengi wafuatilii, mashabiki wa Simba ni wengi, kwa mujibu wa Kaduguda ni mambumbumbu, hawajui, wanadanganywa. Yeye amemleta, kuna mchezaji anaitwa Duncan Nyoni, au mshamsahau? Kuna mchezaji anaitwa Sako aliyemleta, ushamsahau? Kuna mchezaji anaitwa Banda, ushamsahau? Kuna mchezaji anaitwa Otala kutoka Sudani akamleta. Hao ndio wachezaji alioleta yeye. Hao wachezaji wote tuambie, huyo Magoli tuambie, hao wachezaji walioleta ni upi ambaye kwa kiwango bora ndani ya Simba Sports Club? Ndio maana nimesema leo Mo Dewji amesema mwaka jana, mwaka juzi mshauri wake mkuu alitangaza ni nani? Clatous Magoli. Yeye ndio kwa mshauri mkuu ndani ya Mo Dewji na ndani ya Simba. Mwaka jana Mo Dewji akikaa katika vyombo vya habari akiwa na Instagram akasema usajili wa mwaka jana amesimamia yeye. Au sasa akauliza wana Simba, mnamtaka nani aje? Mnamtaka nani aje? Mnamtaka Miquissone, mnamtaka Onana? Uongo kweli?
Wakamtaja Miquissone.
Wakamtaja Miquissone, uongo kweli? Na akaja. Kwa tafsiri ya mwaka jana, ushauri ambao Mo Dewji aliofanya na usajili aliofanya ulitoa ushauri wa Clatous Magoli. Kuwa mwaka jana Simba mwaka huu kushika nafasi ya tatu ni mchango wa Magoli pamoja na Mo Dewji ambao walikuwa ndani ya Simba, ndio huyo ambao anamshauri. Hii leo akisema eti mtata wachezaji, haya atata wachezaji yeye. Nani anajua atata wachezaji? Yaani engineer yeye ameenda PSG, amekutana na Mbappe na Hakim, si ndio? Amekutana na rais wa PSG, rais wa UEFA. Unaelewa? Anakaa anacheza mpira, unaona anafunga magoli vile. Yaani engineer ashindwa kwa wachezaji ndio hata yeye. Yaani yeye na engineer nani bora? Yakimu yupo kule nani? Serengeti. Kaja kwa ajili ya engineer na Mbappe kwa takiwaje kwa ajili ya engineer.
Sema Yolo.
Unaelewa? Yeye ana ushawishi gani? Bahati mbaya amewadanganya mashabiki wa Simba na wenge mbumbumbu hawajui. Ndio usajili huo ambao unamtoa Inonga mnamleta Lameck Lawi.
Lakini bado usajili unaendelea na thank you ni nyingi kweli kweli.
Ndio nakwambia hizo thank you zitakuwa nyingi kwa sababu nakwambia ukweli. Kwa jinsi timu yao ilivyo, niliwashauri mwanzo wa msimu wafukuze wote waanze upya. Na timu yao kama kuitengeneza, wataitengeneza timu kwa ajili ya misimu mitano mbeleni, sio msimu huu. Kwa sababu wachezaji unaoleta sasa hivi hawezi kupata wachezaji wakubwa barani Afrika kwa sababu wanashiriki mashindano ya luza. Hakuna mchezaji yoyote barani Afrika mchezaji bora akaenda kuna timu ambayo inashiriki kombe la luza. Yaani mtu aache kucheza CAF Champions League aende kwenye kombe la luza, utaona mchezaji gani? Ndio maana nishakutolea mfano Ronaldo, Cristiano Ronaldo aliondoka Manchester United kwa sababu alikuwa anataka kucheza UEFA Champions League. Uongo kweli? Hakuna mchezaji mkubwa yoyote barani Afrika akaja kucheza Simba, hakuna na hatatokea kwa sababu ya kombe la luza. Chama anaondoka kwa sababu hawezi kushika kombe la luza. Inonga hawezi kushika kombe la luza. Anaenda FC Rabat kwa sababu wapo klabu bingwa barani Afrika. Unaelewa? Wachezaji wakubwa hawezi kuja kuwapata na hata wapata. Ndio maana wanahangaika na nani? Wanahangaika na kosi. Leo wameenda kusajili Mashujaa huko. Sasa mchezaji kapate Mashujaa. Yaani shule kiungo wa Mashujaa sawa. Yaani wenzako wanapambana duniani, wanambakisha Stefan Aziz Ki Magician, wanataka kumleta Chama, wanamleta Pacome, wanamleta Dube. Wewe unaenda kuana na Mashujaa na kosi hapo unasema tu uwe bingwa. Wewe uko serious? Ndio maana tukasema wa kumuondoa Mo Dewji ni sisi Yanga Africa, sio mtu mwingine yoyote. Na tutamuondoa mwezi wa 8. Na kuhakikishia kabisa, na mimi Mungu wangu ni mkuu. Mungu wangu hajawahi kunidanganya miaka yote. Na kuhakikishia na Simba, chukueni hii. Mwezi wa 8 sisi tutaenda kumuondoa Mo Dewji, hataki asitake. Tutaenda kumdhalilisha, sio kumpiga. Mwaka huu tumempiga bao 7. Mwakani na inshallah mwezi msimu unaokuja asipopiga goli 10 kwa timu yake ile ya vitoto. Je, vile ni vitoto. Vitoto havijamaliza hata uji wa mama yao. Uje kucheza na Yanga Africa. Wanahitaji CAF Champions League. Uje kucheza nao na vile vitoto vya kina Lameck Lawi. Uko serious? Hii yenye Inonga, yenye Chama, yenye Saido umepigwa 7. Hivyo vitoto na kukandamiza hata 100.
Kwako hatujaona thank you wala welcome.
Tulisema tarehe 1 mwezi wa 7.
Vyoma vitafika.
Tarehe 1 mwezi wa 7 dunia inabadilika hii.
Nakwambia hii dunia inabadilika juu chini. Kuna watu mimi nakwambia kuna watu mtaani watadondoka kwa presha. Hamini nachokuambia, mtaani mizoga itadondoka. Na mimi nawaambia Wizara ya Afya, endeleeni kupanua huduma za afya za mioyo. Kuna mioyo tunaenda kuua metabolism, unajua metabolism wewe? Tunaenda kufyatua mioyo yote, mirija yote ya neva ile. Tunaenda kuchukua wachezaji wakubwa. Tunachukua na mabango tunawekea.
Hilo bango hilo inasemekana Msimbazi.
Sisi hapa tunakwambia hivi, tuna wasajili wachezaji wakubwa na mabango tunawekea na masingi juu.
Mkate huyu
Nani? Sisi level yetu tushavuka blaza. Level yetu sisi na national tuko hivi. Level yetu na mama tuko hivi. Sisi tunawaza kushiriki mashindano ya vilabu duniani. Hiyo shindano huko ni lazima uchukue wachezaji ugombaniane na national na Mamelodi. Unaelewa? Sisi level ya kuchukua wachezaji wadogo wadogo wa ndani tushavuka hizo blaza. Unachukua mchezaji kama unaona Pacome, unaona ni MVP. Unachukua mchezaji kama nani, sijui nani yule mwana mfalme aliona shughuli zake, sijui kama Dube, sijui na nani. Umeelewa? Sijui jezi namba 17 unaona shughuli zake. Unaelewa? Unaleta wachezaji ambao ni class A barani Afrika. Hatuwezi kwenda kuchukua wachezaji ambao ni daraja D barani Afrika. Sisi hatuko hizo level. Tupo katika CAF Champions League, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Huwa wanashiriki mabingwa. Ni lazima uchague wachezaji wakubwa wakubwa kwa ajili ya mashindano hayo. Tunahitaji mwaka huu kucheza fainali ya CAF Champions League. Tunahitaji mwaka huu kusimamisha bendera nchi, tunu ya nchi, nembo ya nchi katika mashindano ya CAF ni Yanga Afrika peke yake. Kwa jicho la Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, wanatarajia kwa Yanga ndio itabeba mpira wa nchi. Ni lazima tuwete wachezaji wakubwa na wameshindikana duniani. Ikuileta tu katika ardhi ya Tanzania tu. Yes. Na mgomo na migomo ya wafanyabiashara inaisha.
Kumshusha tu mchezaji.
Che, unaleta wachezaji ambao kabisa tu nchi nzima watu wanatabasamu. Unaleta mchezaji tu, bajeti ya Wizara ya Michezo inapita bila kupingwa, kwa sababu wote wanajua yes, huyu anaenda kuleta burudani katika nchi. Unaelewa? Yaani unaleta mchezaji manake hata kama Tanzania una changamoto ya maisha, wakimwona tu mchezaji wanatabasamu, wanasema yes, tunapata furaha. Na mimi nakuhakikishia Ghalib atawafanya vibaya. Ghalib amesema atawafanya vibaya. Ndio utamjua sasa Ghalib katika mambo ya usajili. Yeye atakwambia tu Yanga bingwa. Utaona kufuru yake, utaona fujo zao na usajili. Yesu anaenda mchezaji mdogo, msajili wa kwanza tu mchezaji mkubwa. Na nchi inasimama hii. Na mgogoro wa viongozi wao unaanza. Mwezi wa saba ni mbali. Anasemaje?
Sema mnapiga kelele kila msimu mnamsajili, subiri tajiri Mo.
Narudia tena. Katika nchi hii hakuna tajiri wa mpira kumshinda Ghalib Said Mohamed. Hakuna. Sisi mwacha Saido. Simba akani lulu, akani mfalme amona Mungu wao. Uongo kweli? Yaani ukienda head to head walikuwa wanamtaka Stefan Aziz Ki. Ghalib amemleta yeye. Uongo? Walikuwa wanamtaka Aucho. Ghalib kamleta Aucho. Mo kwepo. Mo kwepo.
Umeona Ngaiza
So maskatu wale che kuna katika Afrika hii kuna mtu asiyemjua Dr. Aucho. Dr. wa mpira nani asiyemjua? Tumeleta wachezaji wakubwa, wao hawana fedha. Kama kweli angekuwa na fedha, wangejengea Simba ofisi pale Kariakoo. Mpaka leo wana ofisi wasema huyu mtu ana fedha. Mshamsikia Ghalib sehemu yoyote analalamika kuhusu fedha? Ndio kwanza akasema Yanga bado ajengea uwanja bilioni 50. Yanga bingwa. Ye miaka yote Simba inaenda robo finali kabingwa barani Afrika na kwambia Simba inapata hasara. Au kumsikia? Mwaka huu Simba imeshinda kwenda robo finali, mwaka huu Simba imeshika nafasi ya tatu, hujamsikia akizungumza. Yaani Simba kaenda robo finali tukabingwa, kwambia Simba anapata hasara. Huyo ni tajiri. Yusufu umemsikia kulalamika kule? Yule sio tajiri, mtu ambaye anategemea pesa za uisi hawezi kuwa tajiri.
Tajiri yoyote ajitegemeaje?
Azam FC wanashusha pesa waliokuwa nyingi kweli kweli, wanashusha vyuma.
Yes, nafasi ya pili kuu Tanzania bara yupo katika kabingwa barani Afrika. Lazima wote vitu. Yaani unamuona nafasi ya kwanza robo finali kabingwa barani Afrika amezulumiwa, anaita vitu. Wewe nafasi ya pili kuu hujawahi kuingia tatu wa makundi shirikisho la kabingwa. Kwa nini usilete vitu?
Taratibu mnampa ushauri.
Yusuf rafiki yangu, tajiri mwenzangu. Yusufu Bakhresa ni tajiri mwenzangu, rafiki yangu, lazima nimwambie ukweli. Huku kabingwa ukienda masiara utaondoka hatua za mwanzoni tu kama uko shirikisho. Huku kabingwa ni lazima watu wachezaji wakubwa. Na Yusufu akasema analeta wachezaji wakubwa. Yes, unaona analeta vyuma kutoka Colombia, wanaleta watu. Unaelewa? Sasa huyu anasajili kwa ajili ya klabu barani Afrika. Yanga Afrika anasajili kwa ajili ya klabu bingwa barani Simba anasajili kwa ajili ya shirikisho. Yaani shirikisho si maana yake ndio nafasi ndio yeye kwa ajili ya ligi kuu. Unaelewa siri? Kwa hao kuchukua klabu bingwa na shirikisho, klabu bingwa ni kubwa kuliko shirikisho. Kwa Simba maana yake ataendelea kustawi kushika nafasi yake ya tatu mpaka nafasi ya tatu, kwa sababu mwenzake anachukua wachezaji wakubwa kwa ajili ya klabu bingwa, yeye kwa ajili ya shirikisho.
Kwa kumalizia, jezi namba 17.
Jezi namba 17 tunasema hivi, ikimpendeza Mwenyezi Mungu. Karibu.